Na mpenzi mtazamaji wa Benvin TV, karibu tena katika toleo letu hili la siku ya leo ambapo tunaangazia suala lingine nyeti zaidi, ni swala la pombe haramu. Pombe haramu imekuwa ni tatizo ambalo limegubika Mkenya kwa sasa. Sijue ni gani pombe haramu na ipi pombe halali. Je, tunapozungumzia pombe haramu tunazungumzia pombe aina gani? Tunapozungumzia pombe halali ni pombe aina gani? Je, tunazungumzia bia, tunazungumzia vodka, tunazungumzia bia aina gani? Tunapozungumzia pombe haramu tunazungumzia mnazi vipi? Tunazungumzia mratina, tunazungumzia busaa au wapi ni wapi? Ndio maana hapa Benvin TV leo tumekuja na mtaalamu ambaye ni daktari na vilevile ni mmoja ambaye ni mkereketwa wa masuala haya ya mihadarati katika kaunti ya Mombasa. Karibu sana ndugu yangu, na kujitambulishe kwa minajili ya mtazamaji wetu.
Asante sana Vincent. Mimi kama kawaida naitwa Zaib Wanga, ni daktari wa madawa, ni pharmacist by profession. So wanasema pharmacy is my profession but service to humanity is my passion, is my call, is my work.
Isakol. Naam.
Kwa hiyo kwa majina ni Zaib Wanga vile nilivyosema.
Karibu tena zaidi Daktari Zaib Wanga, kama service to humanity is your passion, na hapa Benvin TV tunasema pamoja tukue.
Asante. Naam. Asante.
So leo tunapoanza utakuwa ukiniita tu pale kwamba Ali Vincent ndio jina la kwangu ambalo tutakuwa tunapambana nalo katika kipindi hiki na toleo hili la Kurunzi ya Mombasa.
Asante.
Basi kabla hatujaenda mbali sana, na pengine what is our today's quote, yani wazo gani leo ambayo tunaweza tukaanza na?
Asante Ali Vincent, ndugu yangu na rafiki yangu. Wazo la leo ama quote yetu ya leo, kuna African proverb ambayo inasema hivi: until the lion learns how to write, every story that will be written will always be written to glorify the hunter.
Wow.
Until the lion learns how to write, every story that will be written will be written to glorify the hunter.
Yaani ni kwamba mpaka siku ile simba mwenyewe atakapojua kuandika hadithi yake, matukio yake yale ambayo anafanya, ile siku atakapojua kuandika, kama ataweza kuandika, na asipoweza basi itakuwa hadithi ni zile zile za kwamba mwindaji ndio bingwa, lakini nani asijua kwamba simba
Yes. Naam. Yes. Yes. Simba ndio king of the jungle. Lakini kwa sababu hajui kuandika, kila hadithi inayoandikwa haitamsifu simba, inamsifu yule mwindaji, maanake mwindaji ndiye anajua kuandika.
inamsifu mwindaji. Hebu fafanua katika mantiki ya mjadala ambao tuko nao siku hii ya leo, mjadala huu wa pombe haramu na pombe halali, mantiki ya msemo huu unaingiliana ingiliana vipi na kitengo hiki ambacho tuko nacho?
Kwanza kabisa naomba uniruhusu kabla sija kufafanua wazo ama proverb yetu ya leo na kuiweka katika muktadha kulingana na mjadala wetu wa leo, niruhusu tu nieleze some terms, ni define some terms ambazo zitatusaidia kuelewa hii proverb kulingana na mazungumzo yetu ya leo. One, kuna ile tunaita pombe haramu, kizungu ni illicit brew. Then kuna alcohol ama pombe, then kuna alcoholic drink. These three terms huwa zinachanganya na zinakoroga. So first, wacha ni define alcohol
Alcohol kwanza ni pombe
ambayo tunaita pombe au tembo kwa lugha zingine.
au tembo,
Alcohol kwa kizungu anasema is any substance that contains ethyl molecule. Ethyl, sasa haya ni mambo ya kemia, chemistry.
mambo ya kemia.
Ethyl molecule ama ethyl alcohol Substance yoyote ambayo ina contain ethyl molecule tunaita ni pombe ama ni alcohol. Na this substance inakuwa obtained through fermentation. Anything, hata ukichukua let's say uji kwa mfano na ukaweka mahali ufunike isipate oxygen, ina ferment, that's alcohol. Ikisha ferment, kuna molecule ya ethyl pale, ndio maana ukitest ile test imebadilika na chachu fulani, that's ethyl.
Kiferment tu inakuwa alcohol. Tayari. Kwa chungu.
So anything ambayo ina contain kitu kama hiyo ni alcohol. Point number 2, alcoholic drink. Sasa according to the Alcoholic Drinks Control Act ya 2010 ya hapa Kenya, wana define alcoholic drink as anything including alcohol. Sasa hii ambayo tumesema spirits, wines, traditional alcoholic drinks and any other such substance which contains 0.5% alcohol ni inakuwa alcoholic drink. The last term ambayo ningependa to define ni hii illicit brew, na hii ndo interest yetu leo, pombe haramu.
Hiyo ndio imeleta shida.
According to Kenya Illicit Brew Study of November 2000 at Kenyatta National Hospital, simply an illicit brew is a brew or alcohol laced with methanol. Now, kumbuka tumesema alcohol yenyewe ama pombe ama tembo ni ethyl
Lazima iwe na chembe chembe za ethyl.
ama ethanol, lakini kuna kemikali inaitwa methanol. So wakati pombe imeongezwa methanol inakuwa ni illicit brew according to that definition ya Kenya Illicit Brew Study of November 2000 Kenyatta Hospital.
Ya 2000.
So meaning illicit brew si kila pombe, ni pombe ambayo imeongezwa kemikali ya ethanol, ambayo hii kemikali ya ethanol ni hatari kwa afya. Methanol kama vile unaona spirit ya kawaida ambayo tunatumia, methylated spirit hii ya kawaida ya kunyoa, imeandikwa methylated spirit. Methylated meaning imewekwa methyl,
So kuna methanol ndani.
iko na methanol ndani. Lakini pombe ya kawaida ni ethanol. So ikiongeza methanol inakuwa illicit brew. Itakulewesha haraka, itafanya mambo haraka, lakini side effects zake ni nyingi ethanol. Sasa sisi ama wazo letu la leo ya kwamba until the lion learns how to write, every story that is written will be written to glorify the hunter. Meaning hizi definitions plus sheria zote ambazo zinatungwa kudhibiti mambo ya pombe mara nyingi zinakuwa sponsored na the multinationals ambao wana produce beer ama pombe ambazo kulingana na sheria ndio pombe halali. Sio sisi wa Kenya, traditional Kenyans, ambao tuna sponsor such kind of laws. Wabunge ambao ndio wenye sheria ama wenye haki ya kutengeneza sheria, wao ndio wanafaa kutengeneza bill ama sheria, kupeleka bill kwenye bunge na wadiscuss na wapitishe sheria ambazo zitafavor pombe zetu za kienyeji. Lakini kwa sababu wanakuwa funded in most cases, what we don't know as the public ni kwamba most of these bills zikienda kwenye bunge, kuna wale lobbies waenda kulobby, wale interested parties waenda kulobby sheria fulani ipitishwe kwa njia fulani,
Kulingana na sheria. Hii isipite.
hii isipite, hii sukuma namna hii, hii mbadilisha mahali fulani, sukuma na hiki.
Hii subiri na hiki.
Mwananchi wa kawaida ambaye anatengeza pombe yake ya kienyeji hana uwezo wa kwenda kulobby wabunge kufanya shughuli yoyote kama hiyo. So who lobbies? Ni wale wenye pesa, wale wenye makampuni makubwa ya kutengeza pombe zile ziko expensive. Wazungu wanasema whoever pays the piper will call the tunes. If you pay the piper, utaamua ni wimbo gani utachezwa, ni gani hauchezwi.
So those guys pay, then wanaamua sheria gani itapita, ni gani haipiti.
Yani,
Ndugu yangu jiulize, tuseme hapa kwetu Pwani, kuanzia Tana River, Lamu, Kilifi, Mombasa, Kwale, Taita Taveta, kuna wabunge wangapi? Wengi sana. Lakini wakati sheria kama hizi zinapita, wewe umewahi sikia mbunge hata mmoja wa Pwani akasimama bungeni akasema, jamani, mnazi si pombe haramu? Hawasemi. Kwa sababu gani? Whoever pays the piper calls the tune.
Zaidi.
He will decide the kind of tune that will play. Sisi hawatuwalipi, hatuna uwezo wa kulobby. So in short, that was the context ya hiyo proverb in relation to what we are discussing today.
Sambamba kabisa, bila shaka unazidi kutufuatilizia pale kwa Benvin TV and Films. Maneno haya ambayo unasikia hapa ni maneno ambayo yako kuntu tena kabisa kabisa, mambo na pombe haramu. Pengine tukiangalia kwa ndani zaidi, tuko na mnazi kwa mfano, tuko na mratina kwa mfano, hapa juu Taita Taveta wako na yao pia wanapoita, kuna busaa kule Western.
Naam. Yes. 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 Yes.
Hizi pombe je, ziko na ethanol au ziko na methanol?
Swali nzuri sana ndugu yangu. Mwanzo, hizi pombe za kienyeji, mnazi, mratina kutoka Central, karobo kutoka Ukambani, busaa kutoka Ubaliani na zingine zote zile zinazotengezwa kutoka na natural products zetu, fermentation, hazijatiwa kemikali hata moja, kulingana na definition ya illicit brew ambayo tumesoma hapa, ambayo si yangu mimi, ilifanywa na Kenya Illicit Brew Study ya November 2000.
Fermentation that is.
Walisema illicit brew ni brew ambayo imeongezwa methanol. Hizi pombe zetu hizi hazijaongezwa methanol. Hakuna busaa. Busaa ni sima tu, unga wa sima ukapikwa then ukakuwa fermented. Mnazi unatengenezwa pale juu ya mti, hapo hapo juu ya mti, hakuna kitu inaongezwa pale juu ya mti.
Hapo hapo unauza wenyewe pale pale, unawekwa siku mbili tatu, unakuwa ni kilalo.
Yes, kilalo.
Hiyo kilalo basi ndio unaelewa vizuri.
Sasa ikitoka pale, hakuna kitu kimeongezwa pale. Karobu ya Wakamba ni fermentation ya ndizi na nanasi, sugars. Hakuna kemikali imeongezwa pale. Sasa these brews, traditional brews, they don't fall under illicit brews. If we go by law, haziko under illicit brews. Challenge ambayo najua serikali inatumia kugandamiza mwananchi, ndio maana nimesema wabunge ndio wana nafasi kubwa sana ya kutetea wananchi. Challenge ni hii: wakati walitengeneza Alcoholic Drink Control Act 2010 na wakaweka hizi vitu zote katika group moja kwamba hizi zote ni alcoholic drinks na zinakuwa controlled by the government. Walitaka kumaliza pombe zetu za kienyeji kwa sababu sio illicit brew, yes, lakini wameweka under Alcoholic Drink Control Act. So the same act ambayo ina control whiskey, the same act ina control mnazi, which is very wrong.
Yeah. Naam, bila shaka unazidi kujifunza mawili matatu hapa hapa ndani ya Benvin TV. Uko nami Ali Vincent, niko na mgeni wangu.
Nami Zaib Wanga,
Tunazidi kudadavua na kuchanganua masuala haya ya pombe haramu. Pengine ndugu yangu Mr. Zaib, katika sheria za Kenya, pombe ya kienyeji iko na nafasi gani katika sheria zetu za Kenya?
kusema ukweli, ndugu yangu Ali Vincent, pombe zetu za kienyeji hapa Kenya hazina nafasi, hazina legal space yoyote kwa market ya pombe ama alcoholic market ya Kenya. Ndio maana mtu akipatikana kwenye bar akinywa whisky, expensive brands za spirits, hashughulikiwi na polisi, hasumbuliwi na polisi.
Hasumbuliwi.
Lakini mtu akipatikana mahali akinywa mnazi, apatikana mahali akinywa busaa, muratina, anachukuliwa mbio mbio teketeke na kushtakiwa kotini, anakunywa pombe haramu. Lakini jiulize, hakuna siku hata moja umesikia kwamba mnazi umetolewa juu ya mti na mtu akanywa akafa,
Hakuna kitu kama hiyo.
ama busaa imetengezwa watu wakanywa wakafa. Watu wanakunywa na kuathirika ama kufa na pombe ambayo imetiwa kile tumesema methanol.
Sasa hii pombe pengine kukukatizia zile ambazo zimetiwa meta, ambazo watu wanakunywa, unasikia oh, bwanangu alikufa, alikunywa pombe akakufa, mara amekunywa pombe amepigwa black, eh?
Yes. Naam. Mara haoni. Yes.
Amekunywa pombe zile ni pombe gani?
Sasa hiyo methanol
Na je, ziko na majina?
hazina majina. What happens ni hii. Tuseme kwa mfano pure chang'aa. Pure chang'aa is a product of distillation ya busaa. Wakifanya fractional distillation ya busaa wanapata chang'aa. That's a chemical process ambapo sasa mtu anachukua anaona hii process ya distillation mpaka upate pure chang'aa ni ndefu. So what they do, wananunua methanol, wanaongeza pale, ndio wanaongeza maji kwa sababu ya tamaa, wanataka wapate pesa haraka. Sasa ile methanol akinywa, the first effect ya methanol ina affect kitu tunaita optic nerve ya macho, inaua. So the effect ya kwanza methanol kuwa kipofu, ita kill the optic nerve.
Ni kuwa kipofu,
Lakini hizi pombe zetu hizi za kienyeji ambazo hazina kemikali yoyote, hazina nafasi kisheria, ambapo si makosa yetu sisi, lakini makosa wale wenye kutengeneza sheria, wabunge wetu walifeli na bado wanaendelea kufeli.
walifeli. Lakini tuseme wabunge pale popote ambapo mnatutazama ni kwamba nafasi bado mko nayo, kwa sababu sasa hivi katika bunge huu utakuwa ni mwaka wa pili, umechaguliwa juzi, huu ni mwaka wa pili.
Yes,
Wabunge 42 wa Pwani, jukumu ni lenu ni kwamba at least mnafanya vitu ili sio Pwani peke yake,
ni kweli,
sehemu zote zile
ni kweli. Wacha ni kwa mfano, wakati kuna issue na miraa, huwa unaona wabunge wa Meru wanashikana bila kuangalia mirengo ya vyama, wanashikana wote kama wabunge wa Meru, wanakuja fight for Meru, for miraa, kwa sababu wanajua that is an economic backbone ya Wameru.
kwa product yao.
Sasa wapwani hapa, wabunge wetu kutoka pwani, if they can stand up and speak in one voice, kusema kwamba mnazi si pombe haramu, haina kemikali, this thing will stand out. Ile kitu tunahitaji ni kuweka tu regulation kusema kwamba sawa, mnazi si pombe haramu, watu waruhusiwe kunywa mnazi, lakini labda wapewe kama ni masaa, labda watu wafanye kazi asubuhi, wasiruke kunywa mnazi, wafanye kazi asubuhi, wafanye shughuli zao, wanaweza kaa kutulia kwenye mnazi wao, lakini si kusema kwamba mnazi ni pombe haramu watu washike. So inahitaji political goodwill kutoka kwa wabunge wetu sasa, ile kujitoa bila kuangalia who is lobbying. Yeah.
Naona imeleta shida, manake kunayo makundi kadha wa kadha ambayo yamekuwa yakipigania mambo haya ya pombe ya mnazi hasa katika kaunti ya Kilifi, kaunti ya Mombasa.
Yes.
Kumekuwa na maandamano mengi tu kupigania angalau kuruhusiwa kuuzwa kwa pombe ya mnazi.
Yes. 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 Yes.
Pengine haijakatazwa vile, lakini unajua wanasema lisemwalo lipo na kama halipo basi liko njiani laje.
Kabisa. Live.
So ni wakati ambapo ni tuwe tutakuwa macho zaidi. So Mr. Zai, sasa hivi tunapozungumzia masuala kama haya, pengine unapopewa nafasi wewe kama mwanaharakati wa masuala ya mihadarati, unapopewa nafasi kama hiyo, unaweza fanya vitu gani tofauti kuhakikisha kwamba hizi pombe za kienyeji zinakuwa na nafasi katika sheria za nchi?
Naam. Naam. Mwanzo kuna ile perception wakati naongea haya mambo ya kujaribu kutetea pombe zetu za kienyeji, kuna ile dhana ya kwamba mimi napigania watu wanywe pombe na walewe. Sivyo.
Mimi huwa nasema hivi, si kwamba nataka watu walewe, watu wenye pombe. Mimi huwa napigania ile haki yetu kama Kenya, kama tunaweza kuexport ama kuimport traditional brews kutoka Scotland, Scottish whisky, ile ni pombe kienyeji ya Scotland. Tuna import inakuja hapa kwetu, tunauza expensive, tunasema hii iko sawa, lakini yetu wenyewe tunasema iko illegal, illicit brew. What is wrong with Africans? Ndio maana mimi nasema hivi, iwapo napata nafasi ya kuongea mambo kama haya katika platform ambayo yanaweza kusikika, niko na two issues. Mwanzo ningesema ningeweka tax nyingi kwa pombe ambayo inakuwa imported from abroad kuja hapa kwetu. Two, ninge empower wale watengezaji wa pombe yetu ya kienyeji. One, wako trained kwamba wanatengeza pombe ambayo iko standard na wako empowered, wanaweza kuipackage vizuri. Mimi huwa najiambia hivi, what if siku moja tupate mnazi kwa package kama whisky unaweza supermarket America? That's how an economy grows. Si kuua hii economy, unachukua una empower hawa watu, wanakuwa trained na wanakuwa empowered as a government, tunawapatia resources za kutengeza hii kitu iwe inaweza tengenezwa on large scale standard na ikuwe packaged vizuri, so that tuna mnazi wetu hapa tunautumia, tuna busaa tunaitumia, tuna karobo na mratina tunatumia, na pia tunaweza package tuka export pia tukapata pesa vile vile, wao wana export wanaleta hapa kwetu tukapata pesa. Hapa Uganda, majirani zetu hapa Uganda, kwao pombe yao ya kienyeji ni halali na inauzwa mpaka barabarani, wamewekewa masaa kuanzia saa 10 ukienda utapata pombe inauzwa openly, ni as long as ni traditional brew. Busaa yao Uganda, ukicross border kuingia Uganda, busaa inauzwa free openly, hakuna mtu anakuuliza. So as a country, mi wanasema if given chance, sisi we need to empower our local economies. Pombe zetu hizi zikuwe kind of repackaged, watu wakuwe trained, wanakuwa empowered, wanaweza tengeneza vizuri kwa package vizuri, na watu pili, watu waruhusiwe kutumia pombe haramu. What's the difference between kutumia whisky ambayo imetoka abroad na kutumia mnazi wetu? What's the difference?
Mimi saa zingine daktari ukaa nikajiuliza kwamba katika eneo letu hili la pwani, acha tu nikupatie mfano wa mnazi.
Naam. Yes.
Wanasema kwamba mnazi ukitolewa hapa upelekwe Nairobi,
Yes.
utafika kule kwamba ni kilali, yaani utaharibika. Lakini hii miraa na muguka ikitolewa kule ikiletwa hapa kwa minzi tu za kawaida itafika bado imeharibika, si kweli?
Okay. Ni kweli.
Lakini ukiangalia hawa ndugu zetu wa Meru hapa hapa tu, hii ni local wa Meru wanakimbiza hiyo miraa yao na muguka yao at a very high speed, inafika hapa ikiwa fresh.
Okay. Yes. Bado iko fresh.
Sisemi hati napigania pia muuze pombe, lakini
Yes.
yani ni kufikiria tu outside the box, eh.
Yes.
Huu mnazi pia uwekwe katika vi pickups kina Katana kina Kazungu hapo hapa, wakanyage mafuta
Yes. Ikimbizwe
ikimbizwe kabisa.
mbio mbio.
Yaani so, gari ya mnazi ndio hiyo inapita, yaani ikikuja inaacha hapo plastiki mbili, twende, ina drop ikienda.
Hey. Ina drop ikienda.
Bila shaka ndugu zetu pia watafanya watakuwa empowered upande.
Unajua Ali Vincent, you uko right kabisa, na nijaribu tu kuexpound kwa yale unasema. Kuna kitu tunaita preservative. Ukitengeza mnazi, mratina, busaa, vile tunavyotengeza naturally, hatujaongeza preservative yoyote, it means ikikaa muda mrefu inaharibika. Ukitaka isiharibike, unaongeza preservative. Preservative ni kemikali, na hizi kemikali ndizo wanazotumia kutengeza sasa hizi bia. Ndio maana bia inaweza kaa kwa shelf muda mrefu, mnazi hauwezi.
Bia inaweza kaa shelf muda mrefu, busaa haiwezi, kwa sababu imeongezwa preservative ya kupreserve.
Hiyo preservative haiwezi ikaingizwa kwa mnazi.
Sasa ndio maana nasema government inafaa kuempower hawa watu wetu wa chini. Kama hii vitu inawekwa preservative na inakaa muda mrefu, why don't we put preservative kwa mnazi na tu package mnazi iwe inaweza kaa kwa shelf, ikawekwa kwenye meli ama kwenye ndege, ikaenda mpaka South Africa na wapi na wapi, tukapata pesa. Mbona tusifanye hivi? Jibu ni rahisi. Multinationals wenye hizi kampuni kubwa hawezi kubali, because the moment that happens, biashara yao imeisha.
Wamekanyaga mnazi.
The moment Africans learn how to write their own story, those multinationals will be done. So hawawezi kubali. They'd rather fund African governments billions of shillings kukanyagia hizi vitu zibaki. Hii mambo tunaongea hata sahii ya pombe haramu, illicit brews, it's all about brain washing. Mtu aje kwako alafu akwambie hii vyakula nakula ni mbaya, hii maisha unaishi ni mbaya, anza kuishi maisha kama yangu. Then kwa sababu uko brainwashed totally, unakubali, unakataa mambo yako yote mpaka vyakula vyako unaanza kula vyakula vyake yeye. Juzi nimeona picture from history Uganda, Waafrika walikuwa wamembeba yule mzungu alikuwa anaitwa John Speke. So hapo juu imeandikwa Africans, I mean Ugandans carrying John Speke to take him to go and discover the source of River Nile. So who discovered it? Kama wao ndo wanampeleka aone, alafu anaandika tunasema kwa history kwamba John Speke discovered the source of River Nile. But wale wamembeba wakampeleka pale, wakamuonyesha ndo hii.
Amebebwa na watu wa Uganda wakampeleka, wakamwonyesha, alafu akaidiscover.
Alafu sasa wanasema he the one who discovered. Ndugu yangu, mpaka siku sisi wa Afrika tutajielewa, lakini kwa sasa hii bado. Lakini hili swala la ukoloni na brainwashing na mambo ya dini na mambo, siku moja tutalizamia kwa
Barabara kabisa, mpenzi wetu wa Benvin TV and Films, naona tunakaribia kumaliza yale ambayo tuko nayo kwa sasa, manake hili ni swala pana na ninataka umakini zaidi, lakini usisahau pale chini una like hapo, una share, una subscribe ili tunapoleta makala haya ya Kurunzi Mombasa, basi unakuwa unayapata kila wakati na kwa wakati ambao ni mwafaka. Pengine kuna lolote ambalo tumelibakisha kabla ya tufunge toleo letu la leo?
ndani. Mambo ni mengi, lakini kwa sababu ya muda hatuwezi kuyazamia yote kwa wakati mmoja. Kwa hivyo kwa leo mimi naendelea kuhimiza tu wale ambao wako kwenye nafasi, wabunge wetu ambao wako kwenye nafasi za kupitisha hizi sheria, wakati wanaketi chini kujadiliana hizi mijadala bungeni na kupitisha sheria, wasio wanaangalia tu yule ambaye ana lobby, manake wananchi huku chini hawana nguvu ya kulobi. Umesema vizuri kwamba kumekuwa na maandamano hapa na pale, lakini waandamani kina nani? Ni wananchi wa chini ndio tunafanya maandamano hapa pale. Lakini iwapo wabunge 42 wanasimama na watoe press statement wakiwa wote 42 wa pwani, I assure you the government will listen. Wakisimama na waongee sauti moja, serikali itasikia. Lakini sisi tutafanya maandamano tu, yatabakia maandamano. Kwa hivyo mimi naomba, endelea kuwasihi viongozi wetu hapa pwani waangalie misingi yetu hapa pwani wakati wanapitisha sheria kama hizi, wakikaa wakiangalia ile uchumi wetu, mambo kama hayo wazingatie. Na mwisho kabisa, kuna wale ambao wamekuwa wakiulizia kuhusu mitandao. Mimi napatikana kwenye mitandao Facebook kama Zaib Wanga, YouTube ukisearch Zaib Wanga utapata pia, na sana sana pia TikTok iko pale Zaib Wanga, ukisearch utapata pia. Majina ni yale yale Zaib Wanga, ukiandika Zaib Wanga utapata. Asante sana.
Na kufikia hapo basi, si hata hatuna ya ziada, ya ziada tuko nayo mengi. Comment hapo chini, weka comment yako hapo chini, likikuchoma lilete, tutakuwa tunazidi kulichanganua zaidi. Zidi kutufollow hapo Benvin Films, follow pia kwa Ali Vincent Facebook, The Shenta pale TikTok, ambayo atakuwa mazuri zaidi. Mpaka wakati mwingine utakapotuletea toleo jingine, zidi kuganda nasi. Kwa wako Ali Vincent Menza,
Nami Zaim Wanga.
asante sana, karibu tena.
Asante ndugu yangu, asante.